Uwekezaji, masoko na ubunifu. Haippa, tupo kazini.
Haya ni maonyesho ya 48 ya kimataifa ya biashara yanayofanyika hapa Dar es Salaam kwenye viwanja vya Sabasaba. Yameanza toka tarehe 28 mwezi wa 6 na kutamatika leo tarehe 13 mwezi wa 7.
Na hili ni banda la Haippa ambalo tumejikita kutoa elimu juu ya uwekezaji, ubunifu na masoko.
Umefurahishwa na wengi wao wamejisajili na wengine wameacha contact zao kwa maana ya kwamba wako mbioni kujisajili.
Ni kweli watu wengi wamejisajili, lakini asilimia kubwa ya Tanzania bado hawajafikiwa na elimu ya uwekezaji.
Hii inatupa picha kama Haippa kuzidi kuwaelimisha watu kuhusu uwekezaji na kuzidi kuhamasisha juu ya uwekezaji.
Katika umma uliotembelea kwenye banda letu hili la Haippa PLC, watu wengi wameonekana kupokea vizuri elimu hiyo ya ubunifu, masoko na uwekezaji, lakini pia watu wengi imekuwa ni mpya kwao.
Kwa jina naitwa Desmond Matthew. Leo nimefarijika kutembelea banda hili la Haippa PLC. Kwa kweli nimevutiwa na huduma zao. Kwanza wanazungumzia kitu ambacho ni muhimu sana kwa dunia ya sasa. Hauna haja kufanya biashara nini matangazo mwenyewe, wanaweza kukusaidia katika kutangaza biashara yako. Kwa kweli nimevutiwa sana na hii wazo ambalo wamekuja nalo mbele yetu, hasa sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, pia wanaweza kutusaidia biashara yetu ikafika mbali zaidi. Nashukuru sana. Pia wamezungumzia unaweza ukawa na hisa kwenye hili soko. Ni kweli mimi mwenyewe nimejionea hapa hisa ya chini ambayo unaweza kuweza kumiliki ni hisa 200. Mimi mwenyewe kweli nimevutiwa na hisi, nitajiunga soon, nami nitakuwa mwanahisa wa kampuni ya Haippa PLC. Asante sana.
Kwa majina naitwa Ahmad Mohamed kutokea Temeke, Dar es Salaam, na hapa leo niko katika mabanda ya Sabasaba katika ofisi za Haippa PLC. Miongoni mwa huduma ambazo nimezipata hapa, kwanza ni kutambulishwa hawa Haippa PLC ambao wanafanya kazi gani. Nimeeleweshwa nini ambacho wanakifanya katika shughuli nzima ya uwekezaji pamoja na utoaji wa elimu, lakini pia kuwaunganisha wajasiriamali na wadau wengine ambao wanangetaka kuwekeza katika masuala mbalimbali ya uwekezaji. Na kubwa zaidi ni kwamba Haippa, katika kufafanuliwa kuhusu Haippa nimejifunza kwamba wana mambo mengi sana. Kwanza usalama wa fedha ambayo inawekezwa, kwa maana ya kwamba kiwango cha hisa ni unawekeza kuanzia hisa, unaweza ukaweka hisa 50, 100, 200. Lakini kubwa zaidi ambalo nimelipata hapa ni kwamba mara baada ya kuwekeza hisa zinazozidi 200 unaweza kutambuliwa rasmi kwa certificate. Wana issue certificate ambayo inatambuliwa na BRELA kwamba wewe sasa ni mwanahisa kamili. Lakini pia kuna utaratibu wa kuweka gawio kwamba mara baada ya hisa zako zikikaa kwa muda fulani utafanikiwa kupata gawio kutoka kwa Haippa PLC. Kiukweli nimeona ni sehemu salama na nzuri ambayo unaweza ukaweka pesa zako badala ya fedha zetu kutumia katika matumizi mengine ambayo hayana msingi. Unaweza ukaweka kidogo kidogo mpaka kutimiza malengo. Gharama ya kujiunga kuwa mwanachama ni ndogo sana. Kwanza unajiunga tu kwa mtandao. Baada ya pale unasajiliwa, afisa atakusajili rasmi ili utambulike na PLC. Kisha baada ya hapo una uwezo wa kufanya huduma nyingine zote ukiwa mwenyewe kiganjani kwako, kwa maana ya kwamba utajisajili, utaweza kulipia ada yako ya wanachama ambayo ni shilingi 150,000, lakini pia kununua hisa ambayo hisa kiwango cha kwanza kinaanza na hisa 4, ambayo hisa moja kwa sasa soko la hisa ni shilingi 750, ambayo hisa 4 ni shilingi 3,000. Baada ya hapo utalipia kidogo kidogo hisa zako mpaka pale zitakapotimia hisa unazozitaka, ikiwa ni 50, 100 au 200. So niwakaribishe sana Haippa, wanapatikana maeneo ya Kisutu, Dar es Salaam, jengo la Red Cross, floor ya 6 katika jiji la Dar es Salaam. Ukifika hapo utapata elimu ya kutosha na kila kitu kitakaa sawa. Karibuni sana Haippa.
Baada ya kuwasikiliza Watanzania, naomba kukukumbusha huduma kuu za Haippa ambazo ni masoko, ubunifu na uwekezaji.
Katika huduma ya masoko, Haippa itakupa fursa ya kutangaza, kutambulisha na pia kuongeza mauzo kwenye ubunifu wako, taaluma yako, biashara yako au huduma yako unayoifanya.
Tulikuwa na huduma moja ya ubunifu, innovation. Huduma hii ni huduma nzuri ambayo kampuni ya umma ya Haippa PLC inakuletea huduma ya ubunifu.
Katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni ndani ya kampuni. Kampuni ya umma ya Haippa PLC ni kampuni ya kibunifu ambayo hata yenyewe imebuniwa kwa lengo la kufanya ubunifu katika miradi mbalimbali ya kimaendeleo, ya kiuchumi na kiuwekezaji ili kuweza kutimiza lengo lake kuu la kuwakomboa Watanzania kiuchumi. Ili Watanzania wakomboke kiuchumi, ni lazima wawekeze kwenye miradi mikubwa, lakini ni lazima uwekezaji wao uwe wa kibunifu. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza tunachokifanya kwenye upande wa ubunifu. Lakini jambo la pili, kwenye ubunifu tuna support wabunifu wengine. Kampuni ya umma ya Haippa PLC ipo kwa ajili ya kuweza kuwasupport wabunifu Tanzania nzima. Kwa hiyo bila kuchagua, bila kubagua, mbunifu yoyote yule katika sekta yoyote ambayo atakuwepo, sisi tuko pale kumsupport. Tunamsupport nini? Basi sisi tunamsupport kile alichopungukiwa. Ikiwa amepungukiwa mtaji, tutamfinance mtaji. Ikiwa amepungukiwa teknolojia, tutamsupport teknolojia. Ikiwa amepungukiwa vifaa, tutamsupport vifaa, pembejeo, tutamsupport pembejeo na kadhalika na kadhalika. Na hiyo ndiyo huduma ya ubunifu katika Haippa.
Katika huduma ya uwekezaji, Haippa tutakupa fursa ya kujiunga kuwekeza kwa njia ya hisa. Na katika kuwekeza utapata faida. Mojawapo, utapata gawio kila baada ya miezi mitatu na pia utakuza mtaji wako kupitia kampuni yetu. Na sasa tumsikilize mkurugenzi mkuu akitoa tathmini fupi kuhusu maonesho haya.
Asante sana. Maonyesho ya 48 ya Sabasaba, maonyesho ya kibiashara ya kimataifa yaliyofanyika viwanja vya Sabasaba mwaka 2024. Haippa tuliona umuhimu wa kushiriki maonyesho haya na tulianza ile siku ya kwanza kabisa tarehe 28 na leo tarehe 13 tunapata fursa ya kuhitimisha maonyesho haya. Nitumie tu fursa hii kusema tumepata faida kubwa sana kwenye maonyesho haya. Yaani, mbali na wageni waliotembelea mabanda yetu, mbali na watu waliopata elimu kupitia banda letu, sisi wenyewe pia tumefanikiwa kufanya connection nyingi za kibiashara kupitia maonesho haya. Na nitumie tu fursa hii kuambia Watanzania, kumbe maonesho ni fursa kubwa sana ambayo watu wengi hawajaijua, na ikitumika vizuri inaweza ikasaidia kukuza biashara, kukuza bunifu na uchumi wa taifa letu. Niseme tu kwa kifupi kwamba tangu tulipoanza maonesho haya tarehe 28 tumekuwa tukipokea wageni wengi katika banda letu kuja kujifunza huduma mpya ambazo zilikuwa zinatolewa na kampuni yetu. Sisi kama Haippa tulikuja na huduma tatu kuu. Huduma ya kwanza ilikuwa ni huduma ya ubunifu, na tulikuwa pia na huduma ya masoko, na kisha tulikuwa na huduma ya uwekezaji. Kwenye upande wa huduma ya ubunifu tulikuwa tunawaelimisha wananchi kwamba Haippa ni taasisi inayokuza ubunifu ambayo inawapokea vijana kutoka kwenye mifumo ya elimu, inawapokea wajasiriamali kutoka kwenye shughuli zao na kisha kuwasapoti bunifu zao ziweze kukuzwa na kuwa biashara kubwa. Kwa hiyo Haippa anakuwa chuo cha kujenga ubunifu, cha kukuza mawazo ya wabunifu na kuwasapoti wabunifu katika nchi yetu. Na niwaambie tu kwamba Haippa ndio taasisi ya kwanza ya sekta binafsi ambayo imejielekeza katika tasnia ya ubunifu, ambayo kazi yake kubwa ni kusapoti, kukuza na kuwezesha ubunifu. Na kusema kweli bidhaa hii imependwa na watu wengi, na tumeona watu wanakuja wanashangaa kwamba kumbe mnaweza kutuwezesha sisi wabunifu pia, na wametiwa moyo kwamba kumbe sasa bunifu zao zimepata mahali ambapo zitalelewa, zitastawishwa na kuwezeshwa kuwa biashara kubwa. Lakini pia kupitia maonyesho haya tumefanikiwa kutoa elimu kuhusu soko letu la Haippa. Unafahamu dunia ya leo ni dunia ya kidijitali. Sasa dunia ya kidijitali, sisi tumekuja na ubunifu wa soko la Haippa. Soko la Haippa ni fursa ambayo inawapa fursa wajasiriamali, wabunifu, wanataaluma, wahitimu kuweza kutangaza na kutambulisha huduma zao, bunifu zao, biashara zao ndani ya nchi, lakini pia kwenye soko kubwa la Afrika na mahali pote duniani. Sasa wajasiriamali wengi wamevutiwa sana na hii huduma, hasa wajasiriamali wadogo wamevutiwa na huduma za soko kwa sababu wameona ni mahali sahihi ambapo wanaweza kutangaza bidhaa zao na zikajulikana sehemu kubwa ya nchi na sehemu kubwa ya dunia. Lakini pia Watu wenye ulemavu, tulifanikiwa kupata watu wachache wenye ulemavu, nao walitembelea banda letu na wakashangaa kwamba kumbe hata sisi ambao hatupati fursa ya kuja Sabasaba kupitia soko la Haippa ni kama tumepata fursa ya kuonyesha bidhaa zetu kwa watu wengi, na wakajiunga na sisi na wakanunua kutoka kwetu. Na tumetambulisha soko letu kwenye mabanda mbalimbali. Soko la Haippa tumetambulisha kwa wajasiriamali wa SIDO, tumetambulisha, kuna banda tulienda linaitwa banda la kijiji cha Asali. Tumetambulisha soko letu la Haippa kwenye vyuo vikuu vyote vilivyoshiriki katika maonesho haya, wamevutiwa sana. Na tumewaambia moja ya huduma ambayo tunaitangaza kupitia soko la Haippa ni huduma ya taaluma za wahitimu. Kwa hiyo tunakaribisha vyuo vikuu, vyuo vya kati, vyuo vya ufundi VETA, ambao wana wahitimu ambao wanajiamini kwamba ni wahitimu wenye uwezo wa kuingia sokoni, wahitimu wenye taaluma ambazo zinawawezesha kuajirika au kufanya biashara sekta binafsi. Basi tunawaomba wajisajili kupitia soko la Haippa. Ni ubunifu mkubwa ambao pia tumeuuza na wananchi wamefurahiwa sana na ubunifu huu. Lakini fursa nyingine ambayo imewavutia sana wananchi waliotembelea banda letu ni fursa ya uwekezaji. Yaani wananchi wengi wanashangaa uwekezaji, kumbe uwekezaji ni moja ya fursa kubwa kiuchumi ambayo wananchi wengi hawana elimu ya kutosha. Watu wa Dar es Salaam walioshiriki maonesho haya wamepata fursa ya kupata elimu. Na nikwambie tu kwamba kupitia banda letu watu zaidi ya 1500 wameelimishwa kupitia banda letu kuhusu huduma za uwekezaji. Na zaidi ya hao walioelimishwa, zaidi ya nusu wamejisajili kuendelea kupata elimu hii ili hatimaye wawe wawekezaji kupitia kampuni yetu au mataasisi zingine ambazo zinashughulika na uwekezaji. Kwa hiyo tuseme tu kwa kifupi, mimi binafsi naona mafanikio makubwa sana tumeyapata kupitia maonesho haya 48 ya Sabasaba yaliyofanyika mwaka huu, na sisi wenyewe pia tumeuza huduma zetu, tumesajili, tumetoa elimu kwa umma na tunaamini kwamba wananchi wengi wametufahamu, na kutoka pale tutaendelea kufanya biashara. Sasa niseme tu kwamba mbali na biashara tuliyofanya, tumefanikiwa kufanya network. Tumeungana, tumekutana na wadau wetu wengi ambao tunashiriki katika tasnia za ubunifu, biashara na uwekezaji. Mfano, tumetembelea banda la ofisi ya Waziri Mkuu na tumeona ziko fursa nyingi kwa ajili ya sekta binafsi. Wako idara nyingi ambazo ni wadau wa sekta binafsi, wadau wa shughuli za uwezeshaji wananchi kiuchumi, wadau ambao wanatuwezesha sisi kufanikisha malengo yetu. Lakini pia tulitembelea kijiji cha bima, tukaona hao watu wa bima pia wana bidhaa ambazo tunaweza tukashirikiana kwa ajili ya kufanya biashara pamoja. Kwa hiyo hii nayo ni fursa ambayo tumeiona. Lakini tulitembelea banda la Wizara ya Viwanda na Biashara. Wale napo tukashangaa kwamba kumbe kuna vitu vingi ambavyo serikali imekwisha kuvitengeneza faida kwa ajili ya wananchi, wajasiriamali, wawekezaji, lakini watu wengi hawajui habari hizi. Sasa sisi Haippa tumeamua kuwa kituo cha taarifa na huduma kwa ajili ya kuwawezesha wajasiriamali, wabunifu na wawekezaji kupata taarifa sahihi kwa ajili ya maamuzi sahihi kwa faida ya kukuza uchumi wao binafsi. Tulipata pia fursa ya kutembelea banda la Wizara ya Fedha ambapo tulikutana na taasisi mbalimbali ambazo pia ni wadau wetu na tukapata elimu kuhusu huduma mbalimbali zinazotolewa na Wizara ya Fedha. Lakini pia tulitembelea Benki Kuu. Benki Kuu pia walikuwepo hapa, tulipata fursa ya kuingia kwenye banda la Benki Kuu, banda bora kabisa, banda smart, na tukapata huduma ya elimu ya huduma za Benki Kuu zinazotuhusu sisi watu wa sekta binafsi, hasa huduma za usimamizi wa shughuli za fedha na leseni zinazotolewa na Benki Kuu. Yote haya yamefanyika kwa faida ambayo sisi tumeona inatujenga kama kampuni na inatuwezesha kwenda kwenye hatua nyingine kibiashara. Na niseme tu kwamba tumejifunza pia kwamba ziko huduma ambazo zinahitajika lakini hazipo katika Sabasaba hii, na tunawaahidi wananchi kwamba Sabasaba ijayo, mwaka huu tulikuwa na banda moja, tumeona umuhimu, kuna wateja walikuwa kwa sababu ya haraka tunashindwa kuwahudumia. Sabasaba ijayo tunatarajia kuwa na mabanda 6. Kwa tuwaalike kuanzia sasa kwamba mkisikia tu Sabasaba imetangazwa basi mjue Haippa tutakuwepo na tutakuwa tumejipanga vizuri zaidi. Tunakuja kuwatoa Watanzania kutoka hatua moja na kuwapeleka hatua nyingine. Ninaamini kabisa kwamba kuanzia sasa wengi ambao walikuwa hawatufahamu kama kampuni ya umma, kampuni ya uwekezaji, kampuni ya ubunifu na kukuza biashara, sasa watatufahamu. Na baada ya hapa nitoe tu maelezo mafupi kuhusu huduma za Haippa.
Haippa ni kampuni ya umma ambayo imesajiliwa mwaka 22 mwezi Oktoba na kisha ikasajiliwa mamlaka ya biashara BRELA, lakini pia ikapewa namba ya mlipa kodi na mamlaka ya mapato TRA, na kisha ikapewa leseni ya kufanya huduma za masoko ambazo ndio sasa biashara yetu kuu tunayoifanya. Haippa kama kampuni ya umma kazi yake kubwa ni kutoa huduma za masoko, kuwawezesha wajasiriamali wabunifu na wawekezaji kupata mahali ambapo wakiweka fedha zao wanapata kipato kizuri, wanapata kipato kizuri. Na kama basi kuna mtu anavutiwa na huduma za kampuni yetu, anaweza kuja akaomba kujiunga na kampuni yetu kwa kununua hisa za kampuni yetu au kuwa mteja wa kampuni, kupata huduma za masoko, lakini pia kupata elimu kuhusu masuala ya uwekezaji, elimu kuhusu masuala ya ubunifu na namna ambavyo anaweza akaconnect. Nitumie fursa hii kuwakaribisha vijana hasa wahitimu kutoka vyuo vikuu, vyuo vya kati na VETA, lakini pia vijana wa high school na hata vijana wa sekondari ambao wana malengo makubwa ya kujenga taasisi kubwa za kibiashara. Tuambie Haippa tumekuja kwa ajili ya kuwabeba na kuwawezesha kujenga taasisi kubwa za kibiashara ili kutumia fursa za ndani ambazo ni pamoja na rasilimali nyingi za kiuchumi na kunufaika na masoko makubwa ambayo yanatengenezwa kupitia fursa ambazo serikali yetu inazitengeneza. Niwaambie, Tanzania tuna rasilimali nyingi kwenye sekta ya kilimo, sekta ya madini, tuna rasilimali za misitu, tuna rasilimali za utalii. Zote hizi zinatakiwa zifanywe kuwa biashara na zizalishe biashara na fursa za uwekezaji kwa ajili ya vijana kuwekeza na kufanya biashara, lakini pia kuajiriwa katika tasnia hizo. Kwa hiyo niwaambie Haippa tumechagua sasa kuwa chuo cha ubunifu, biashara na uwekezaji, kuzalisha fursa nyingi zaidi ambazo vijana zitawawezesha vijana kupata biashara, kuanzisha kampuni, kujenga taasisi za kibiashara. Alafu mwisho wa siku sisi kama Haippa tutawasapoti kwenye upande wa masoko, upande wa mitaji, lakini upande wa taratibu za kisheria, upande wa urasimishaji biashara na kadhalika. Nitumie fursa hii kuwashukuru timu nzima ya Haippa tulioshiriki pamoja katika Sabasaba hii, ikiongozwa na meneja Teddy, meneja wa Haippa Dar es Salaam, akisaidiwa na bwana Justini, lakini na Madam Janet. Hawa vijana kusema kweli mimi niseme tu najivuna kwa ajili yao. Wamefanya kazi nzuri sana. Yaani ni moja ya vijana ambao nimewajenga mwenyewe kwenye mkono wangu na leo najivuna kwamba wanaweza kufanya vitu ambavyo hata mimi nikiwa sipo nina amani kwamba kampuni inaweza kwenda hatua nyingine. Niwaambie tu sasa, baada ya Sabasaba hii tukutane Nane Nane, sio siku nyingi zijazo, na Haippa itakuwa kwenye kanda zote. Mikutano ya maonesho ya Nane Nane kikanda yanafanyika Morogoro kwa ajili ya kanda ya Mashariki, Tabora kanda ya kati, Lindi kanda ya kusini, alafu Mbeya nyanda za juu kusini, Mwanza kanda ya ziwa na Arusha kanda ya kaskazini. Niwaambie tu kwamba Haippa tutakuwa na mabanda katika Nane Nane zote, na hivyo niwakaribishe wananchi kutembelea mabanda ya Haippa kwenye Nane Nane kupata huduma za elimu ya uwekezaji, elimu ya masoko na huduma za ubunifu kwa faida yao binafsi, lakini kwa faida ya kukuza sekta binafsi ya nchi yetu.
Uwekezaji, masoko na ubunifu. Haippa, tupo kazini.